Kutokana na aina ya kikosi ambacho alikuwa nacho. Alikuwa anacheza away. Plani yake ilikuwa ni nini? Kuhakikisha kwamba anafunga au anakwenda kuzuia asiweze kufungwa magoli mengi. Game plan yake ilikuwa ni nini? Haikuwa imeeleweka aina ya kikosi ambacho alikuwa amekiweka, lakini baada ya hapo mabadiliko ya kikosi ambayo ameenda kuyafanya, unaona kabisa ni mtu ambaye tayari alikuwa anajaribu kugusagusa, huenda lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo katika hali kama hiyo kupata ushindi ni kutukana mpira. Kwa hiyo hiki ambacho kimepatikana kwa Simba kwa siku ya leo kilikuwa sahihi kabisa kulingana na aina ya timu ambayo ameiweza kuiweka kiwanjani, lakini pia aina ya wachezaji ambao walikuwa nao kiwanjani. Ukiangalia upande wa Esperance de Tunis, ameonekana bora sana Keita katika eneo la kukaba, lakini pia ameonekana bora zaidi Ben Sassi ambaye alikuwa anavuruga mipango ya kuweza kuzuia pale juu. Ukiangalia quality ya hao watu ambao wameonekana walikuwa bora leo hii na mfungaji wa goli Diarra, quality yao ukiangalia ni quality ya kawaida ambayo hata ukija kwenye ligi yetu wapo watu wa staili ile, wapo watu ambao wenye quality ile ambao wanacheza. Tafsiri yake ni nini? Kwamba wamekuwa wameshuka zaidi. Ukiangalia mtu kama Shomari Kapombe, fomu yake imeshuka zaidi. Goli ambalo wanakwenda kufungwa ni goli ambalo Shomari Kapombe alikuwa na kitu cha ziada cha kufanya zaidi ya kile ambacho ameweza kukifanya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba katika kupoteza kwao Simba wamekubali kwamba msimu huu sisi tumeamua kupotea, tujipange kwa msimu ujao. Na ni kwa mara ya kwanza toka mimi naanza kufuatilia katika ukuaji wangu wa kimpira, Simba kuweza kushiriki makundi mechi tatu asikusanye alama hata moja, ni kitu ambacho sijapata kukishuhudia. Kwa hiyo hii ni alamu ambayo ni mbaya zaidi kwa upande wake, lakini pia ukiangalia anakosa nafasi ya moja kwa moja kuweza kushiriki hatua ya robo fainali kiurahisi zaidi. Ingawa yote yanawezekana, tafsiri yake ni kwamba mechi tatu zilizosalia zote aweze kushinda, lakini unashinda dhidi ya nani? Esperance leo anapata alama 4 kama nitakuwa niko sahihi. Ina maana kwamba Alama ana sare mbili, si ndio?
Alama ya 5. Sare mbili ya. Hajafungwa hata mechi moja.
Ana alama 5 mpaka sasa. Ina maana kwamba yeye ili aweze kujihakikishia kufuzu inatakiwa apate angalau sare moja na ushindi moja, apate uhakika wa kuweza kusonga mbele bila kupingwa. Kwa hiyo hilo, na huyo pia una nafasi yake ya kuweza kupinduka naye ukwako, na mechi ambayo iko mbele yake ni mechi dhidi yako. Yaani yeye ili aweze kujihakikishia kusonga mbele ana mechi dhidi yako wewe, ambaye wewe kwake imekuwa kama mwembe wa uani, aweze kuokota chochote. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu zaidi kwa upande wa Simba kuweza kusonga kwenda hatua inayofuata kulingana na mazingira ambayo yeye mwenyewe ameweza kuyachezea toka hapo awali.